Na mazingira mbalimbali, wengine hawalali, yaani wamelipia kodi nyumba zao, lakini hawalali, hawalali, wana usingizi wa mawengewenge, walipia kodi, lakini kwenye chumba hicho ulali. Fika wakati mwingine unaanza kuning'inizwa, unapitishwa kwenye ndoto moja, unapita kwenye bahari, unasikia tu mawenge wenge, piga kelele uko kwenye chumba chako ulicholipia, lakini raha hauna. Piga kelele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikia mtu, "Wewe niache, niache, niache." Ambia wewe, wewe. Watu wanaamshana. Nani amekushika? Akuache nani wewe unapiga mkono kesho aibu hapa. Aliyekushika nani? Tuko wawili huko tumelala. Aliyekushika nani? Nasikia mtu, kwani vipi ulikuwa unaona nini? Alikuwa naota ndoto za manyanyaso. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndoto za kukupeleka peleka mpaka kuna kucha, ushakutana na hali za hatari. Mtu anaamriwa apite kwenye kamba tu namna moja, inatembea tu namna hii, pita haraka. Usiku ni wa kupelekeshwa. Usiku hauna raha kwako, haulali usingizi ule wa raha, hamna. Kila kitu umepimiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwingine ndio kabisa ndio kakandamizwa na wale majamaa wanakaa. Heko. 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 Huko kwenye chumba chako ulicholipia kodi. Na raha ya maisha. Usiku na mama. Kuna watu wanapofika sasa hivi nataka kuzama, wanatamani wangelikuwa na uwezo warudishe jua ili kubaki kweupe waendelee kutembea, maana inapozama jua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwani mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, hamwezi kupata tabu mkiwa mikononi mwangu. Yesu anatuita.
Amina.
Haleluya. Hawa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa na Bwana, watu waliokombolewa na Kristo. Hautakiwi kupita kwenye hayo maisha. Watabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanakukaanga kwenye maisha yako, washindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yuko Mungu anayetuwazia mema kwenye maisha tuliyonayo.
Amina.
Haleluya. Na nataka nikwambie, wakati Mungu anatupangia vitu vizuri, shetani yuko kwa ajili ya kusema haya hayawezi kutupata. Yeye anatuzuia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yeye anashindana ili kuhakikisha haya yanazuiliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunaye Mungu ambaye anatutetea na haya mambo na lazima tushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tuangalie kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 33:27. Anazungumzia Mungu aliye hai na waliojipanga kwenye maisha yetu atahakikisha anawasukumia shimoni. Na kwa kweli waliotengeneza shimo ili wao waangamie, waangamie wao kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakati tunajipanga na namna hii, basi sisi tujipange vizuri. Hivi wote mnakata tamaa. Ah, mwangu unakukorofisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie kwenye kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa 27. Aha.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Ndio, tusomee msomaji.
Kumbukumbu la Torati 33:27.
Ndio.
Mungu wa milele
Mungu wa milele ndiyo makazi yako,
ndiyo makazi yako, na mikono ya milele
na mikono ya milele i chini yako, na mbele yako
i chini yako, na mbele yako amemsukumia mbali adui,
na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema, Angamiza.
akasema, angamiza.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hawa maadui zetu, Biblia inasema katika Kumbukumbu cha kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wakaambia maadui zetu wasukumizwe, waangamizwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu hiyo maadui walioji Fisha kwenye maisha yetu. Hatuna huruma leo kuwasukumiza wao waingie korongoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walikusukumia wewe ukawa hivi jinsi ulivyo, lazima wasukumwe wao sasa waingie shimoni, na wao wakiangamizwa, wewe ndio utastawi kwa jina la Yesu. Haleluya! Na nataka nikwambie kuna watu ambao wako special juu yako, wakiwa hai wewe uondoke, wewe utoboi, lazima tuwafute. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Nataka nikwambie hakuna kitu kibaya kama watu ambao wako tu special kukuhamisha kwenye mpango wa Mungu ulioandaliwa kwa ajili yako. Unajua mpango wa Mungu ulioandaliwa kwa kila mtu ni mpango uliojaa mema tu. Amen. Haleluya. Shetani ameandaa mazingira ya kupambana na huo mpango. Ndio maana halali huyu ana kazi moja ya kupambana kuhakikisha. Nilikuwa naangalia clip moja kwenye simu, mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anazungumzia, asema kuna vitu ambavyo Mungu vimemshinda. Unaweza usielewe sana kwenye hili, lakini vipo. Na kitu cha kwanza ni swala la kuwaingiza wenye dhambi mbinguni. Hicho kashinda. Yaani hicho hakubaliani nacho kabisa. Amesema ni watu watakatifu tu watakaoingia. Huyu binadamu unayemuona wewe, wakati ukimtazama ni mzuri anaona, ukimtazama kwamba hivi na yeye anapaswa kuangamizwa, utamhurumia wewe. Jamani, hata huyu. Lakini Mungu amekaza hapo uzi. Wasamehe. Umekula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia hajamsamehe na shetani. Swala kumsamehe shetani aishe, warudi mbinguni waishi. Mungu jambo hilo. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio mtu anasema ndivyo ambavyo ilivyo, usivyoweza au usivyoweza kutakiwa kumwachia nafasi mchawi aliyeyashikilia maisha yako, usiende popote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Laiti ungelifunuliwa namna anashughulikia maisha yako, wala usingekuwa na maombi ya kuwabembeleza ukiwa kwenye swala kuwapiga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Ndio anasema wachawi wapigwe na wapigwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wanatengeneza vikwazo vingi, wanafanya vita na mbinu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe tekniki zote hizi wakupate wewe wakumalizie mahali. Wanaweza kujigeuza wakawa kivuli, wakaongozana na wewe unakokwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka mmoja hakuna kitu kiliniuma sana, shemeji yangu mmoja aliyefariki katika mazingira ambayo niliona nikipambana naye huyu tunafika mahali, lakini ilishindikana kwa sababu shetani aliingilia mlango wa wasioamini wakamchukua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini yule mdada walimfuatia toka Iringa mpaka Dar es Salaam, wachawi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakamfuatilia mpaka Dar es Salaam. Sasa hawakulipa nauli kwenye basi, aliyelipa nauli ni mgonjwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakafuatilia yule mdada, maana baada ya kushuka kwenye basi la mkoa ili lazima aanze kupanda daladala, bodaboda, humo moto amepanda naye, amepanda nao hao wachawi, na walikuwa wao, yeye ndio analipa nauli, wao hawalipi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wao wanapanda, wanashuka na wewe, wanatembea na wewe, ukipanda wanapanda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka wametoka Iringa mpaka Dar es Salaam na wakafika mpaka Ulongoni, wakaingia mpaka pale nyumbani kwake. Wao wanatuona sisi, sisi hatuwaoni wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wako pale na akitaka kumuijia pale alipo, yule shemeji yangu kwa amekaa na mimi, wanashindwa kumshughulikia wao. Walishamtengeneza mtu huyu Kwenye mazingira mpaka tarehe za kummalizia, wamemtupia vitu vya kuendelea kumnyonya taratibu mpaka tarehe ile ambayo atakata kamba kabisa. Sasa kwa kiwango ambacho anaendelea kwa karibu na mimi, kuna vitu fulani ambavyo vinashindwa kufanya kazi zake ili kufanya mazingira ya yule mtu kwenye tarehe zile, mtu yule au anakufa au anakata roho, inashindikana. Wakaanza kutengeneza mvuto wao wa kumhamisha yule dada toka kwenye eneo analokaa na mimi, wanamvutia kule chooni. Dada yule akatoka pale, kwa huyo kanyanyuka, akaenda kule chooni, akapiga kelele, yuko tayari wameshamkamata. Baada ya hapo tukaenda na sisi tukamchukua, leta, tukaanza kupiga maombi pale na kuambia sisi tulitoka Iringa, tumemfuata, umekuja kujaje nini? Tumetembea na kivuli chake. Kila mwanadamu ana kivuli chake, unafahamu? Kwenye kile kivuli, kama mimi hapa kivuli changu hicho hapa. Amen. Kivuli changu hiki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mchawi anapanda hapa. Mimi ninapotembea huko, yeye anatembea na chini. Anaweza kutembea. Ni watu tu wanapishana viwango vyao vya kiuchawi. Ndio maana kuna wachawi wengine ni mpaka wakufikie ndio wanaloga, lakini wengine anaweza tu kukaa kwa hiyo huku down, sio kizuizi cha yeye kukushughulikia. Ndio maana wakati mwingine tunafundishana wanakweli kusimama imara katika wokovu. Si swala la kukimbia mchawi. Mchawi unatakiwa kumkimbia. Kwa sababu mchawi ukisema unamkimbia inategemea aliyekuwa anakushikilia na kiwango gani cha uchawi. Lakini kuna watu ambao wana level, anaweza kawa huko nje, macho yake anaona hapa ndani, anapiga na tuona ndani. Macho yake anaona mpaka huku ndani. Na akiona huku ndani anaweza kufanya lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza kufanya lolote lile. Tukapiga pale ile mlio mpaka kaachia. Na shemeji yangu nikaanza kutembea naye, nikaanza kuchukua naye mazoezi. Tunatembea mpaka kule juu, tunashuka. Akaanza kuwa na uelekeo mzuri. Yale madudu yakaanza kutafuta kwenye familia nani ambaye hana Mungu ili wamtumie huyo, ili mdada yule wamuondoe kabisa, maana waliona akiendelea kukaa pale yule anapona. Kwa sababu tayari nilianza kutembea naye, mimi natembea kwenye mazoezi na yeye anatembea naye kule, narudi naye pale, ni maombi, pigwa dozi tu za maombi tu pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na akaanza kuona tayari kuna mabadiliko. Sasa wachawi wanafukuzana ile tarehe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na usifanye mchezo na maagano ya mapepo, maagano ya wachawi. Maagano ya wachawi huwa yanagharimu damu za watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usipotimiza kile ulichoamriwa kufanya kwenye vikao vyao, adhabu yao ni kifo. Sasa kuna mtu aliyeamriwa pale, wewe kazi yako itakuwa ni kunyonya damu mpaka huyu mtu anakauka. Muda wa kuja kunyonya damu anakuta yuko na mtumishi wa Mungu, anashindwa kunyonya damu, damu ile anakutana na mhudumu mwingine tena, anampa tembele hapo, kila tembele damu inaongezeka, anatafuta nyonya, hawezi kunyonya tena damu. Sasa tarehe zinavyozidi kwenda, huyu aliyetumwa ndio yuko mashakani, maanake akishindwa kazi atakwenda na maji. Kwa hiyo wakaanza kutafuta, pakawa na tafrani pale, wakampata mtu mmoja kutoka Mbezi, siku amekuja kututembelea pale, alafu akafyatua mtego pale, dada fikalipuka pale mapepo. Sasa na yule ndio anaingia, akaanza kulia, alafu analia, akampigia simu mzee kule nyumbani huko analia. Yule mzee akapiga moyo kamata, manake mtoto wangu amekufa, nirudishie mtoto wangu. Ah, sio amekufa bado mzima, sitaki kuelewa chochote, mnalia nini? Mimi ni mtoto.